Ni wakati ambao Kung Fu ilikuwa ndio kila kitu na Kung Fu zilikuwa zinazidiana kwa wataalamu mbalimbali, ilikuwa sasa ni battle. Wakati huo Kung Fu zilikuwa zinafundishwa mashuleni, walikuwa wanajifunza mashuleni. Sasa kipindi hicho wanajifunza Kung Fu shuleni, ndipo ambapo mtu ulikuwa unaamua uchukue shule yako uipeleke shule fulani wakashindane waone nani mbabe. Tunakutana na shule ambayo alikuwa anasoma mtaalamu Jackie Chan, ambapo shule hiyo masta wao alifanyiwa unyama sana, alifanyiwa vibaya sana. Mwisho wa siku Jackie Chan akasirika, na ndipo alipoamua kwenda kwa huyo mzee ambaye kwa jina lake kamili anafahamika kama Tai Yuen Tai Sai, ambapo ni moja kati ya wakongwe sana waigizaji wa movie ambao walipata kufanya vizuri katika movie mbalimbali, ikiwemo hii pamoja na Drunken Master ya Jackie Chan. Movie hii inafahamika kwa jina la Eagle's Shadow, Snake in the Eagle Shadow. Yani maana yake kwa sababu jina hili waliamua kulitumia kwa sababu kulikuwa na staili mbalimbali, ambapo moja kati ya wajambazi alikuwa anatumia style ya snake, ambayo style alikuwa akikupiga kifo kinakukuta, na alimchapa masta wake. Mwisho wa siku akapoteza maisha. Ndipo Jackie Chan aliamua kujifunza Kung Fu na kupambana baada ya kuwa huyo mzee amepambana na huyo jamaa kama ameuliwa, lakini Jackie Chan aliamua akatafuta style yake ambayo ya Eagle's Shadow ambayo aliitumia kuweza kumwangamiza huyo jambazi alikuwa anatumia snake. Movie hii ni moja kati ya movie au filamu kali ambazo zina vichekesho, comedy pamoja na action, zote zimo humu ndani. Inaitwa Snake in the Eagle's Shadow, ni ya mwaka 1978. Unaweza kucheki muda.